Na mpenzi mtazamaji, tayari Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amekwisha kusimama katika ile sehemu maalum ndani ya viwanja hivi vya nje ya ukumbi huu wa hoteli ya Bwawani kupokea maandamano ya wafanyakazi. Maandamano haya ambayo yatapita mbele ya mgeni rasmi kutoa heshima zao pamoja na kauli mbiu mbalimbali kupitia katika taasisi.
Dr. Shein amesema suala la uwajibikaji katika kazi ni muhimu, kwani huchangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya nchi na hivyo huondosha usumbufu kwa wananchi wanaotaka huduma kwa watendaji katika taasisi mbalimbali za umma. Aidha, amewasisitiza wafanyakazi kuacha kufanya kazi kwa mazoea, kwani imebainika kuna wafanyakazi ambao huwa mstari wa mbele kudai maslahi bila ya wao kuwajibika, jambo ambalo si haki kwa mujibu wa sheria za kazi duniani.
Nimeeleza rasmi na nimesema bayana nia na mwelekeo wa serikali hii ya awamu ya saba kipindi hichi cha pili katika kukata matumizi na kubana matumizi. Serikali tayari tumetangaza na maelekezo yametolewa kwa viongozi wote wa serikali hiyo wanaohusika, hasa wale wanaosimamia matumizi na kuziongoza wizara, na kusudia mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na wengine. Watakaofanya dharau katika uamuzi huu wa serikali, hayo ndio yatakuwa majibu ya mwanzo. Tumedhamiria kuondosha matumizi yaliokuwa si lazima. Safari za nje zilikuwa hazina tija, safari za Unguja na Pemba na bara zilikuwa hazina tija. Baadhi ya watendaji wanakata pesa za matumizi mengineyo, yani OC, wanatunga safari za kusafiri. Hayo sikusudii kuyaona kipindi hichi. Tutafuatilia sote, mawaziri watafuatilia, makatibu wakuu watafuatilia, na sisi huku juu tutafuatilia vile vile. Tunataka tutumie safari za lazima zenye tija kwenye serikali na zenye tija kwa wananchi.
Dr. Shein katika hotuba yake hiyo alilikumbushia suala la kuboresha maslahi ya wafanyakazi kutoka 150,000 hadi 300,000 katika kipindi cha mwanzo wa bajeti ya serikali kama alivyoahidi katika kipindi cha kampeni. Amefahamisha kuwa hatosita kuwachukulia hatua viongozi ambao watabainika kutumia fedha za umma kwa maslahi binafsi, kwani suala hilo limeonekana kuota mizizi katika taasisi mbalimbali hasa za umma.
Kabla sijamaliza hotuba yangu hii, napenda nirudie kusema kuwa uchaguzi umekwisha na wajibu ulio mbele yetu ni kuchapa kazi kwa bidii na kwa maarifa ili tupate maendeleo zaidi. Napenda nikunasihi sana ndugu wafanyakazi, tusitumie sehemu zetu za kazi kwa kuwa majukwaa ya siasa. Majukwaa ya siasa yako nje ya sehemu za kazi. Tukafanye siasa huko zilikofanyika siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vingi vya siasa na kwa mujibu wa katiba yetu. Aidha, tuna wajibu wa kuwatumikia watu wetu wote kwa misingi ya usawa bila kumbagua mtu yoyote. Serikali ni ya watu wote.
Akisoma risala ya shirikisho la wafanyakazi Zanzibar, katibu mkuu wa shirikisho la wafanyakazi Zanzibar ZATUC ndugu Hamis Mwinyi amesema changamoto kubwa iliyokuwepo kwa wafanyakazi ni kucheleweshewa kwa maslahi yao, ikiwemo malimbikizo ya likizo, posho za muda wa ziada kazini, pamoja na ushiriki mdogo wa wafanyakazi katika kujiunga na vyama vya wafanyakazi.
Ushirikishwaji mdogo wa wafanyakazi kupitia vyama vyao katika kupanga vipaumbele za taasisi kupitia vikao vya kamati ya uongozi, jambo linaloashiria uvunjwaji wa sheria namba 10 ya mwaka 86 inayowataka vikao vya uongozi vishirikishe wafanyakazi wanaoteuliwa na wafanyakazi wenyewe. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa, kupitia kwako kuhimiza taasisi hizo Zitekeleze sheria hiyo ambayo tumejitungia sisi wenyewe.
Akitoa salamu za shirikisho la wafanyakazi duniani ILO, ndugu Mardadi amesema shirika la kazi linathamini juhudi za wafanyakazi licha ya kuwepo changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo kiwango kidogo cha mshahara. Katika sherehe hizo ambazo zilibeba kauli mbiu ya dhana ya uwajibikaji iendane na haki na maslahi ya ushirikishwaji wa wafanyakazi, Dr. Shein aliwatunuku zawadi wafanyakazi bora 12 kutoka taasisi mbalimbali za umma na binafsi. Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo, ZBC.